So jamaa akawa the best in the year 2023. Na ndipo klabu ya Kariobangi Sharks wakaweza kumchukua na kumsaini kwenye klabu hiyo ya Kariobangi Sharks. Ameweza kufunga mabao 18. Nakumbuka nilianza nikikwambia kwamba huyu jamaa si striker, huyu jamaa si winger, huyu jamaa ni midfielder, attacking midfielder. Anacheza pale 10, mambo hayo namba 8 pale, hapo ndipo anacheza huyu jamaa anaitwa Humphrey Aroko. So despite hii Kariobangi Sharks ya kwamba watakuwa relegated kuingia National Super League, ligi ya pili ya hapa nchini Kenya, ni kwamba huyu jamaa aliweza kustand out timu ambayo iko relegation, lakini akawa the best youngest footballer in our country Kenya in the league ya SportPesa League, ama ukipenda Kenya Football League. Hapa ndipo kuna juice. Ni kwamba huyu jamaa hatakuwa anakipiga pale NSL na Kariobangi Sharks yenye imekuwa relegated. Hapana, haiwezekani bwana. Jamaa amepata a transfer ya kwenda kucheza abroad. Wapi makofi jamani? Amazing sana. So this guy anaitwa Humphrey Aroko, haendi kucheza pale NSL, haendi kucheza pale Kenya Premier League, no, atakuwa anakipiga kwenye klabu ambayo ni tajika, klabu ya Copenhagen FC. Kama we ni mtu wa soka, nikitaja Copenhagen utajua kwamba Copenhagen ni mojawapo ya timu ambazo zimekuwa zikicheza Champions League ambayo imeisha hapo juzi tu. Wamekwepo pale timu ya Copenhagen wameweza kumsaini under 20 Harambee Stars kijana chipukizi Humphrey Aroko, na atakuwa anachezea pale kwenye timu hiyo ya Copenhagen akiwa na miaka mingapi? 18 peke yake. The good news ni kwamba pale Copenhagen wamesema hivi, juu already squad yao iko intact, iko sawa kabisa, watamtuma loan kidogo kwa timu ambayo inaitwa Rosenborg. Rosenborg ni timu ambayo inasakata game pale kwenye taifa la Denmark. Na hapo Denmark hii Rosenborg inapiga kwenye divisheni ya pili, na atakuwa anapiga for one season ambayo ni 2026 to 2027, kisha atarejea pale kwenye klabu ya Copenhagen.
Habari za michezo pamoja na udadavuzi na uchambuzi yanayojiri viwanjani.